Yeah, ewo. Cairo Intertrade naamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari, kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini, mteja jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake, ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Pa, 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 pa.
Jisikie mfalme,
Yeah.
jisikie mfalme,
Cairo Intertrade, what up?
jisikie mfalme, jisikie mfalme.
Tuna gari aina zote mpaka aina za vijiko.
Hello, mambo vipi? This is Mr. SABYY. Karibu katika darasa huru na leo tupo katika episode nyingine. Hii ambayo unaiona mbele yako hapa inaitwa Land Rover Discovery 3. Hii ni moja ya gari ya kisasa, gari ya kutokea Uingereza, lakini niko mbele yako kuweza kukuelezea je, Land Rover Discovery 3 ni gari ya aina gani? Ni gari inayokufaa wewe unaitazama au ni gari ambayo haikufai? Lakini pia kama inakufaa itakugharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania ngapi ili mradi uweze kuikamata gari hii. So niko mbele yako kuweza kukupa hizo taarifa zote na kuweza kukwambia matatizo ya hizi gari mpaka watu kibao wanaziogopa ni matatizo yapi, lakini pia matatizo hayo ufunguzi wake unatatuliwa vipi. Naomba uungane na mimi katika kipindi chetu ambacho tunakiita Darasa Huru, na kwa wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube, tunaomba kukwambia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu, inaenda kwa jina la Mr. SABYY. Lakini wewe ambaye unatutazama kupitia Instagram, usiache kunifollow katika akaunti yangu, inaenda kwa Mr. SABYY. Watazamaji wetu, hii ambayo unayoiona hapa ni gari ya mteja wetu ambaye amekuja, tumemwagizia, na hii gari tumeiagiza kutoka Uingereza. Haya magari kule Uingereza unaweza ukayapata yakiwa katika hali nzuri na katika reasonable price. So una uhuru wa kuchagua tukuagizie Japan, tukuagizie South Africa au tukuagizie Uingereza. So kwa mteja wetu huyu hapa alitaka gari yake tuweze kumwagizia Uingereza na sasa imefika na ipo tayari kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa. Hivyo basi wewe ambaye unanitazama unayehitaji kuagiziwa gari kama hii au gari yoyote ile, usisite kutumia namba zetu ziko hapo chini tuweze kukuagizia. Mbali na hayo yote, naomba nikupe taarifa muhimu zinazohusiana na hii gari. Ni moja ya gari nzuri sana ambayo kwa wewe ambaye unajiona una hadhi hapa mjini, una kipato chako, hela yako sio ya mawazo, hizi ndio gari za kuweza kuzinunua na kuweza kuzimiliki. Hivyo ungana na mimi to go deep and deep. Watazamaji wetu, hii ambayo unayoiona hapa ni Land Rover Discovery 3 kama ambavyo tumekwisha kusema, na hii ni modeli ya mwaka 2005. Sasa haya matoleo yako tofauti. Kuna Land Rover Discovery 3, kuna Land Rover Discovery 4 na kuna Land Rover Discovery 5. Yana utofauti. Discover 3 na Discover 4 zinatofautiana huu muonekano wa mbele ambao tunauita ni facelift. Kwa mfano, tofauti ya Discover 3 na Discover 4 katika muonekano wa mbele unaanzia katika taa. Discover 4 inakuja tunaita daylight time, inakuwa ina taa ambazo hata katika muda wa mchana kama huu ukiziwasha zinakuwa zinang'aa na zinakuwa zinaonekana, zinakuwa zimejichora katika hizi pembe za hizi taa kubwa za hapa mbele. Lakini Discover 3 kama hii yenyewe inakuwa haina. Lakini pia Discover 4 na Discover 3 zina tofauti chache chache katika upande wa ndani ambazo nitakuja niwaoneshe. Lakini kwa sasa naomba tuanzie kwanza katika muonekano wetu wa mbele. Hii ni bonge ya gari kama ambavyo unaweza ukaliona. Cha kwanza hii hapa ni diesel engine ambayo engine capacity yake ni cc 2700 diesel engine, na ya hii ni muundo ambao tunauita TDV6. Sasa baadaye nitaelezea tofauti ya TDV6 pamoja na mambo mengine. Kwa sasa hivi tu concentrate kwanza hapa mbele. Gari yetu hii inakuja ina sensor hapa mbele, na sensor 1, 2, 3, 4, lakini pia imekuja na headlight washer ambazo hizi hapa zinakuwezesha we kupress maji ambayo yataosha hizi taa hapa. Lakini hii sensor hapa inakuwa hii ina detect kama kuna object ipo karibu yako mbele unataka kuigonga, inakuwa inakupa alarm unapokuwa ndani unavyoiendesha, kwa inakuandalia tititi. So hivi ni moja ya vitu ambavyo vinakuwa vinakuja katika hizi modeli zote za Discover kama hizi hapa.
Wateja wetu, haya matoleo ya Land Rover Discover yamegawanyika katika matoleo mawili tofauti. Hapa nazungumzia Land Rover Discover pamoja na Land Rover Range Rover. Hizi zote ni gari za jamii moja. So leo tuko na Discover. Kwa mfano hii hapa inaitwa TDV6, lakini kuna toleo jingine ambayo inaitwa SDV6. Sasa hivi vitu vinaweza vikakuchanganya na ukashindwa kujua vinamaanisha nini. Kuanzia mwaka 2013 kushuka chini, hawa Land Rover walikuwa wanatoa gari ambazo mfumo wake wa engine ulikuwa unatumia huo mfumo wa TDV6, lakini baada ya mwaka 2013 walikuwa wanatoa matoleo ambayo yanatumia SDV6, na tofauti yake ipo katika vitu viwili. Cha kwanza ipo katika power. Ile SDV6 ina produce horsepower kuanzia 254 kwenda mbele, lakini hapa TDV6 ina produce horsepower 220 kushuka chini. Lakini pia toleo kama hili hapa, gearbox yake ni kubwa na inakuwa ina gia 6 kwa sababu ni TDV6, lakini ile SDV6 yenyewe inaenda mpaka gia 8. So naomba nifungue hapa mbele kidogo kuweza kuonesha muonekano wa huku. Kama ambavyo ukiweza kuona katika upande wake wa engine, compartment zake nyingi zimekwisha kufunikwa, lakini unaweza ukazifungua. Kwa mfano kama hapa kuna ni upande wa betri. Hizi ni plastiki ambazo ni protector ambazo unaweza ukazitoa kama hii unavyoiona, lakini pia unaweza ukazirudishia. Umeona? Lakini sio hivyo tu, hapa pia ndio upande wetu wa engine yetu hapa. Hapa kwa juu hii ni protector ambayo iko hapa ambayo pia unaweza ukaitoa ili bado uweze kukutana na compartment za ndani. Lakini huku pia ni sehemu ambapo zimekaa fuse za gari, pia unaweza ukatoa hii ya juu na unaweza pia ukarudishia. Lakini mbali na hayo, naomba nikwambie kwamba hizi ni gari ambazo hazitumii consumption kubwa ya mafuta, kwa sababu gari za petroli zinachoma mafuta kwa uharaka. Kwa hiyo zenyewe zinakuwa zinatumia mafuta mengi sana ukilinganisha na gari za diesel. Diesel huwa ni nzito, kwa hiyo diesel ina sifa ya kuto kutumika au kuto kunyonywa sana na gari. Ndio maana magari makubwa yenye nguvu kama haya huwezi ukakuta yanawekewa engine ambayo ni ya petroli, mengi unakuta yanawekewa engine ambayo ni ya diesel. Hizi engine za diesel zinakuwa zina power, hilo la kwanza, lakini pia zinakuwa zinaiwezesha gari kuweza kutumia mafuta kidogo kwa umbali mrefu. Mbali na hayo, naomba tuingie upande wa ndani niweze kukuelezea kadha wa kadha ya sifa ambazo zipo katika hii gari yetu. Karibu wateja wetu, hapa ni ndani ya Land Rover Discovery 3. Kama ambavyo unaweza ukajionea katika picha ambazo zinazozunguka, kwa sisi ambao tunapenda gari zenye mambo mengi au gari ambazo ziko so complicated kwa ndani, hii ni moja ya gari unaotakiwa kuimiliki. Cha kwanza, ukikaa katika usukani wake hapa ni multifunction steering wheel, ambapo hapa una batani kadhaa. Una batani za cruise control ambapo unaweza ukaengage na kuitoa cruise control, lakini pia unaweza ukaiset. Kwa hiyo hapa kuna button ya kuweka cruise control unaiset, lakini pia unaweza ukaipandisha au ukaipunguza. Hilo la kwanza. Lakini pia hapa ina button ya mode ambayo unaweza ukabadilisha kama unataka kuweka redio, unataka kuweka CD au unataka kuweka mode, labda unataka kuweka navigation system iko hapa. Lakini gari hii hapa pamoja na kwamba ni ya mwaka 2005 tayari imekuja na mfumo wa Bluetooth ambayo unaweza ukaunganisha na simu yako. Yaani huu ni mfumo wa gari. Achana na siku hizi gari inapofika hapa ndio unaweka redio ambayo ni Android. Hapana, hii gari pamoja na kwamba ni ya zamani, lakini wenzetu walikuwa wamekwisha kuendelea katika technology. So hapa kuna mfumo wa kuunganisha na simu yako kupitia Bluetooth. So unapokuwa umepigiwa simu unaweza ukapokea hapa kupitia hii button, lakini pia unaweza ukakata simu huku ukiwa unaendelea kuendesha gari yako. Lakini sio hayo tu, gari yetu pia imekuja na mfumo ambao ni wa voice command, ambapo hapa kuna button ambayo unaweza ukaibonyeza, gari inakuwa iko active, inakusikiliza wewe unaicommand nini kupitia sauti yako. Kwa mfano unaweza ukaiambia bwana, mimi ni mgeni Tanzania, nahitaji unielekeze ramani ya kufika Mlimani City. Itaji Google hapo, itafungua navigation system katika screen iliyoko hapa na itaanza kukudirect kwamba unapotaka kwenda Mlimani City unatakiwa upitie njia hii na njia hii mpaka utakapofika. So hizi ni features za kisasa ambazo zipo katika magari mengi yanayotokea Ulaya, lakini pia magari ya Japani pia siku hizi yanakuja na features kama hizi hapa. So hivi nilivyovielezea ni katika upande tu huu wa usukani wake. Tukija katika upande huu wa dashboard hapa, kama hizo picha zinavyozunguka, Hapa pia kuna redio ambayo unaweza ukaiseti manual, lakini pia hiyo redio ina upande wa CD. Lakini tukiachana na upande huo, kwa hapa chini kuna sehemu za AC. Sasa hizi ni zile gari ambazo unaweza wewe dereva ukaseti temperature yako ya AC na passenger anayekaa hapa pia naye akaseti temperature yake ya AC, na watu wanaokaa huku nyuma pia nao wakaseti temperature yao ya AC. Hizi ndio maana tunaziita ni gari za kisasa. So wewe unayekuwa umekaa hapa, kama hutaki ubaridi sana, unaweza ukajipunguzia upande wako, ili mradi hizi venti ambazo zinazotoa AC hapa ziweze kuwa zinatoa AC ambayo sio kubwa sana au sio yenye nguvu au sio yenye baridi sana. Lakini mtu anayekaa huku pia kama yeye anataka baridi sana, anaweza kaseti upande wake pakaa panatoa baridi la kutosha. Lakini pia tukiachana na hayo, hizi gari zina matoleo yanayotoka South Africa, lakini pia kuna matoleo ambayo yanayotoka Uingereza. Sasa tofauti yake ni moja. Kule nchi za wenzetu ambapo haya magari yanatoka kama Uingereza ni nchi zenye baridi. Kwa hiyo wamedesign hizi siti tunaziita ni electric seat. Kwa mfano ukiangalia hii seat jinsi hapa ilivyo, utaiona iko na vitundutundu hapa. Umeona? Hii ni leather seat, lakini ukiangalia ina kama vitundutundu au vishimo vishimo ambavyo ni vidogo vidogo. Unaweza ukahisi ni urembo, lakini huu sio urembo. Hii gari katika kiti chake, viti vya mbele, viti vya nyuma, vyote ni viti ambavyo vina hita. So kule kwenye baridi unakuta unaendesha gari lakini baridi lipo nje, baridi liko ndani. So gari ina uwezo wa wewe kuiseti siti yako izalishe joto. So unapokuwa umekaa katika siti yako, siti inakuwa ina produce joto. Kwa hiyo lile joto linakufanya una refill na ile baridi ambayo ulikuwa unaisikia inapungua. Sasa ukitaka gari ambayo ina hii feature, ni lazima uagize gari ambayo inatokea Uingereza. Kwa zile ambazo zinazotokea South Africa zinakuwa hazina hii feature kwa sababu Afrika hatuna baridi, kwa hiyo hatuhitaji siti ambazo zina heater. Hivyo ni katika upande wa hapa, lakini pia ina vitu kadha wa kadha katika dashboard yetu hapa kama nilivyoweza kusema. Ukitaka ku unlock milango na kulock, batani zake ziko hapo, unaweza ukabonyeza kulock na pia unaweza ukabonyeza ku unlock kwa hapa. Tofauti na magari mengine ambayo tumeyazoea, una uwezo wa ku unlock ukiwa katika mlango wake. Watazamaji wetu, katika upande wa music system bwana, hii gari ni balaa. Cha kwanza, hii gari inakuja na spika 12 ambazo zimeizunguka gari yote. Katika upande wa dereva hapa kuna spika tatu. Kuna hizi kubwa mbili hapa, ambao moja ni ya bass, nyingine ni ya kawaida, na hiki kidogo ni tweeter. So na upande ule kule pia na yenyewe ni vile vile kuna spika kubwa mbili na ndogo moja ni tweeter. Tukija katika upande huu wa nyuma hapa tunaita sehemu ya katikati, pana spika mbili ambazo ziko pembeni ya mlango, lakini gari yetu hii ambayo tumeileta ina siti saba. Kwa hiyo na kule nyuma kabisa pia nako kuna spika mbili. Kwa hiyo yoyote ambaye amekaa katika hii gari anakuwa na uwezo wa kusikiliza au kukisikia kitu vizuri. Lakini pia katika hizo siti za huko nyuma zinamwezesha mtu, kwa mfano wewe utaki, mimi niliyeko mbele nataka sauti kubwa, alafu wewe wa nyuma kule utaki sauti inayotoka katika spika yako iwe kubwa, una uwezo wewe mwenyewe wa kuipunguza pale pale na kuiregulate jinsi wewe unavyotaka, as long as mimi niliyeko mbele nisikie sauti kubwa, lakini aliyeko nyuma anakuwa anasikia sauti ya wastani au anaweza akaitoa kabisa. Hii ni feature ambayo ipo katika hii gari yetu. Lakini mbali na hayo tu, naomba nikwambie matatizo ambayo yanakuja na hizi gari, ili mradi wewe unayetutazama unapohitaji kumiliki gari kama hii uweze kujiandaa kisaikolojia kuweza kujua kwamba gari hizi zina changamoto gani na uweze kujipima, je, hizo changamoto ni changamoto ambazo unaweza kuzikabili au la. Watazamaji wetu, kila magari huwa yana faida zake au yana hasara zake. Na moja ya changamoto ya magari ya kampuni ya Land Rover, hapa namaanisha Land Rover Discover pamoja na Land Rover Range Rover, huwa kuna kitu ambacho tunakiita ni air suspension. Sasa haya magari yanasifika kwanza kwa kuwa na luxury mode unapokuwa unaliendesha, na kinachosababisha vile ni kwa sababu hayatumii coil suspension. Hizi coil suspension watu wengi nadhani wanazifahamu, ni suspension ambazo zinakuwa ni za coil, zinakuwa zimezunguka katika magari mengi. Ukiangalia katika upande wa tairi hapa unakuwa unaona kuna zile coil suspension, lakini hizi gari zinakuwa zinatumia air suspension, yaani hii ni suspension ambayo inatumia hewa. Sasa hizi suspension huwa zinakufa mara kwa mara, na zinapokuwa zinakufa utengenezaji wake unakuwaga ni wa gharama. So ni moja ya tatizo common katika hizi gari, lakini linatatulika.
Ikitokea gari yako imekuja na hilo tatizo au umeitumia na ikawa na hilo tatizo, ukienda kwa wataalamu wanauza hizo, unaweza ukabadilisha ule mfumo mzima na gari yako ikawa sawa. Lakini marekebisho yake huwa sio ya bei ndogo ndogo, huwa ni ya bei kubwa, na ndio maana watu wengi pia wanapenda sana kufanyaje, kuweza kusema haya magari kuya maintain inakuwa ni gharama. Lakini tatizo jingine ambalo inakuwa nalo hili tunaliita low oil pressure. Sasa hii low oil pressure inasababishwa na kwamba hii gari ni ya diesel, na gari za diesel oili yake pia inakuwaga ni nzito kiwango fulani hivi, lakini pia diesel yenyewe ni nzito. Kwa hiyo huwa unashauriwa asubuhi unapokuwa unaamka unataka kutoka na gari yako, au muda wowote unapotaka kutoka na gari yako uiwashe kwanza ili iweze kuchemka. Inapokuwa imechemka inaisaidia kwanza kuifanya ile oil yake iweze kuzunguka sehemu zote zinazotakiwa, ile oil iweze kuwa imepita, na angalau wastani wa nusu saa hivi ukiacha na unguruma, baada ya pale ukiondoka nayo inakuwa haina tatizo, itakusaidia wewe kuweza kuprevent hilo tatizo la low oil pressure. Lakini pia unapokuwa umerudi kwa ajili ya kuweza kuipaki, usifike tu na kuipaki. Tunashauri au unashauriwa ukifika unaiacha kwanza inaunguruma almost kama nusu saa, then ndio unakuja unaizima. Ile pale pia inasaidia kwamba engine inakuwa ina cool down, inapoa inapoa na inafanya ile oil inakuwa inarudi katika chemba zake na kuifanya gari yako iweze kuishi katika muda mrefu zaidi. Hayo ni moja ya matatizo sugu sana yanayokuwepo katika hizi gari zetu za kampuni ya Land Rover. Kwa wewe ambaye unapenda kuja kumiliki hii gari, tunashauri vitu vifuatavyo utakapokuwa umenunua hii gari. Pale unapokuwa umeikamata gari hii tu, cha kwanza tunakushauri uweze kubadilisha vitu vifuatavyo ili uweze kuitumia vizuri, kwa sababu huwezi ukajua huko alikuwa anaitumia, alikuwa anaifanyia service vipi. Hizi ni gari ambazo zina uwezo wa kuishi mpaka ukatembea nayo kilomita mpaka 400,000, 500,000, hazina tatizo kabisa, lakini unatakiwa ufuate recommendation zake, na kama kuna kitu kimeharibika huwa wanashauri ukibadilishe na uweke kitu ambacho ni original. Sasa vitu ambavyo unatakiwa uvibadilishe ukiwa umenunua hii gari, cha kwanza huwa ni brake pad. Hizi gari haijalishi imekuja na kilomita ngapi, utakapokuwa umeikamata tu usipoteze muda mwingi sana, badilisha brake pad zake. Hii inatokana na kwamba kule zinakotoka hizi gari most of times zinakuwa zinatumika katika mazingira ambayo yana baridi. Kwa hiyo brake pad zake huwa zinakuja kwamba tayari zinakuwa zina kutu, lakini pia huwa zinakuja tayari zingine zimekwisha kujam. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana hii gari inavyokuwa mpya, umeitoa bandarini au tumekuagizia, usiiamini katika breki, kwa sababu breki zake zinaweza zikajamu muda wowote. Ni bora ukaipeleka katika watu ambao ni mafundi wa hizi gari wakacheki kwanza mfumo wa breki kama upo sawa, then kama uko sawa ukaweza kuendelea kuitumia. Lakini vitu vingine vya kuweza kuvicheki au kuvibadilisha ni pamoja na timing belt. Haya magari ni magari kama nilivyosema, yana nguvu na yanaweza kutembea kilomita nyingi. Kwa hiyo unaweza ukakuta gari imeshatembea na kilomita 180,000, 200,000, kilomita 120,000. Usiamini timing belt yake. Kwa hiyo gari inapofika badilisha timing belt. Lakini pia kuna kitu ambacho tunakiita oil ya diff. Oil ya diff pia huwezi ukajua kule ilikokuwa inatumika imekwisha kutumika kwa muda gani. Inapokuwa inafika hapa, tunashauri badilisha pia oil ya diff. Na kitu kingine cha kubadilisha ni oil ya engine au engine oil. Hivyo ni vitu ambavyo tuna recommend wewe unaimiliki gari hii, baada ya kuwa umekwisha kuinunua uweze kuvibadilisha na kisha uanze kuitumia gari yako. Mwisho navyotaka kuweza kukuambia kuhusiana na gari yetu, cha kwanza imekuja na hii ambayo tunaita stepper. Hii ni kwa ajili ya kumrahisishia mtu anayeingia ndani ya gari. Kama tulivyosema, hii ni gari ya juu, kwa hiyo unapokuwa unafungua mlango haya, unakuwa na uwezo wa kukanyaga hivi na kisha ukaingia katika gari yako kwa staili kama nilivyoingia mimi na ukafunga. So hii ni moja ya kitu kizuri ambacho watu wanakipenda sana katika Discover 3, Discover 4 na Discover zingine zinazoendelea. Lakini pia gari yetu imekuja na triple sunroof kama ambavyo unaweza ukaona. Kwa hiyo ina sunroof ya mwanzoni, ina sunroof ya katikati na ina sunroof ya mwisho. Lakini pia imekuja na hizi kwa ajili ya kufungia mizigo. Kama umeweka mzigo wako hapo unaweza ukafunga na mambo mengine yakiendelea. In short, hii ni gari moja ya kisasa, gari nzuri ambayo wewe unahitaji gari yenye hadhi, unatakiwa uweze kuimiliki. Naomba nisikuchoshe, mimi naitwa Mr. SABYY kutokea CAIRO INTERTRADE Co. Ltd. Sisi ni waagizaji wa magari, so unapohitaji kuagiziwa gari tumia namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo. Lakini pia kama bajeti ya kuagiza haijatimia, usisite kututafuta, tunaweza tukakutafutia gari ya mkononi, hata kama ni Land Rover kama hii hapa. Na jambo jingine pia, kampuni yetu ina branch katika mpaka wa Tanzania na Uganda ambao unaitwa Mtukula Boda. Kule pia tunafanya export mbalimbali za mazao. Hivyo sisi ni watu sahihi katika upande wa kukuagizia mizigo.
Kukuagizia magari, lakini pia kukufanyia export ya mizigo yako kwa wale ambao ni wafanyabiashara ya mazao. Till next time, nyuma ya kamera tulikuwa naye J Wine pamoja na Slay Creation. Usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe. Jisikie mfalme.
Cairo Intertrade, what up? Clax. Wewe. Yeah. Ewo. Cairo Intertrade, niamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari. Kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini mteja jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake. Ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Clearing and forwarding, all of those we care. Kwenye mitaa tunaaminika, mteja tuwezi mwongopea. Still growing, tuna branch hadi mpakani mwa Uganda. So Cairo Intertrade kwenye zikazi mwite kamanda.
Jisikie mfalme, jisikie mfalme, jisikie mfalme, jisikie mfalme, jisikie mfalme,
Karibu Cairo Intertrade. Grrr, pa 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 pa. Yeah.
jisikie mfalme,
Cairo Intertrade, what up?
jisikie mfalme, jisikie mfalme.
Tuna gari aina zote mpaka aina za vijiko. We taking game to the world. Cairo Intertrade, what up? Worldwide, baby. Clax.